You all the glory because you deserve.
Na tunakupa utukufu wote kwa sababu unastahili.
You are a mighty God, glorious God, everlasting love.
Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mtakatifu, usiye na mwisho.
We love you. We thank you so much for this wonderful day.
Tunakupenda, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo.
Thank you, Lord, because this is a day
Asante Bwana kwa sababu hii ni siku ambayo ulijua
that you knew before the creation of the universe.
kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu.
And we pray, O Lord, as I'm going to minister your word with my interpreter, I pray your Holy Spirit to use us as earthen vessels.
Na tunaomba Bwana, ninapokwenda kuhudumu neno lako pamoja na mkalimani wangu, ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu akatutumie kama vyombo vya heshima.
Yes, Father, let your Holy Spirit take charge
Ndiyo Baba, Roho Mtakatifu akachukue hatamu sasa,
and let your Holy Spirit use us
na ukamtumie Roho Mtakatifu akatutumie kwa namna kuu
mightily to the expansion of your kingdom.
kwa ajili ya kuongeza ufalme wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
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 If you don't see me, please change the position because I don't see many of you.
Naomba kama haunioni badilisha nafasi kwa sababu kuna wengi siwaoni.
Yes, there are many, many empty seats around there. So shift to place where I can see you and you can see me.
Kuna viti vitupu. Kwa hiyo hamia mahali ambapo tunaonana.
Yes, make sure I can see you. Dynast, I cannot see you.
Dennis, sikuoni.
There's someone behind Emmanuel. I don't see you. Who is that?
Kuna mtu kwenye nyuma ya Emmanuel Prince.
Yes, Prince. Prince, move to other position so I can see you and you can see me. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. The title of today's message is The City of the Great King.
Kichwa cha somo la leo ni Mji wa Mfalme Mkuu.
The City of the Great King.
Mji wa Mfalme Mkuu.
Open with me Psalm 48.
Fungua pamoja nami Zaburi sura ya 48.
And I will read the whole chapter of Psalm 48
Nitasoma sura nzima ya Zaburi sura 48 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14.
from verse 1 through 14. Psalm 48. Are you there?
Tuko hapo Zaburi sura 48.
If you are there, say hello, Pastor.
Hello Pastor.
Amen, amen.
Amen.
Okay, I'll read.
Nitasoma.
Greater is the Lord and the most worthy of praise in the city of our God, his holy mountain.
Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu.
Beautiful in its loftiness, the joy of the whole, whole earth, like the heights of Zaphon is Mount Zion, the city of the great king.
Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu.
God is her citadel. He has shown himself to be her fortress.
Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome.
When the king joined forces, when they advanced together,
Maana tazama, wafalme walikusanyika, walipita wote pamoja.
they saw her and they were astonished, and they fled in terror.
Waliona mara wakashangaa, wakafadhaika na kukimbia.
Trembling seized them there, pain like that of a woman in labor.
Papo hapo tetemeko liliwashika, uchungu kama wa mwanamke azaaye.
You destroy them like sheep of Tarshish, shattered by an east wind.
Kwa upepo wa mashariki wavunja jahazi za Tarshishi.
As we have heard, so we have seen, in the city of the Lord Almighty, in the city of our God, God makes us secure forever.
Kama tulivyosikia ndivyo tulivyoona, katika mji wa Bwana wa majeshi, mji wa Mungu wetu, Mungu ataufanya imara hata milele.
Within your temple, O God, we meditate on your unfailing love.
Tumezitafakari fadhila zako, ee Mungu, katikati ya hekalu lako.
Like your name, O God, your praise is reached the end of earth. Your right hand is filled with righteousness.
Kama lilivyo jina lako, ee Mungu, ndivyo na sifa yako hata miisho ya dunia.
Mount Zion rejoices, the villages of Judah are glad because of your judgments.
Na ufurahi mlima Sayuni, binti za Yuda na washangilie kwa sababu ya hukumu zako.
Walk about Zion, go around her, count her Her towers.
Tembeeni katika Sayuni, uzungukeni mji, ihesabuni minara yake.
Consider well her ramparts, view her citadels, that you may tell of them to the next generation.
Tieni moyoni boma zake, yafikirini majumba yake, mpate kuwaambia kizazi kitakachokuja.
For this Lord is our God forever and ever. He will be our guide even to the end.
Kwa maana ndivyo alivyo Mungu, Mungu wetu, milele na milele, yeye ndiye atakayetuongoza.
Amen. And that is the word of God.
Amen. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Amen. The book of Psalm
Kitabu cha Zaburi
is composed of 150 Psalms, songs.
kina nyimbo mia, mashairi 150.
Yeah, it is songs, hymns, or poems.
Ni mashairi, tenzi au nyimbo.
And the book, these 150 Psalms,
Na hizi Zaburi 150
they are organized in 5 books,
zimepangiliwa katika vitabu vitano,
like the Pentateuch.
kama vile vitabu vitano vya Musa.
And they are authored by different authors, including David,
Na vimeandikwa na waandishi mbalimbali ikiwamo Mfalme Daudi,
sons of Korah,
wana wa Kora, wana wa Asaf
Asaph, and others who are not known.
na wengine ambao hawajulikani.
Why Psalms were written?
Kwa nini kitabu cha Zaburi kiliandikwa?
Psalms were written
Kiliandikwa kwa sababu
to express deep emotion
kuonyesha hisia kali za moyo wa mwanadamu na kuhusiana na Mungu.
of the human heart in relation to God. If you go to the Psalms,
Kama ukienda kwenye hivi vitabu vya Zaburi utagundua kwamba Zaburi nyingi, nyingine ni maombi, nyingine ni sifa, nyingine ni shukrani,
you will notice that many Psalms, some are prayers, some are praises, some are thanksgivings, some are lamentation.
nyingine ni maombolezo.
People are crying to God, crying for help.
Watu wanamlilia Mungu wakililia, wakiomba msaada.
Hallelujah.
Haleluya.
This psalm that we have just read,
Hii Zaburi ambayo tumetoka kusoma, Zaburi ya 48, mwanzoni mwa hiyo Zaburi kuna kichwa cha hiyo Zaburi imeandikwa kichwa wimbo,
Psalm 48, at the beginning of a psalm, there is a title. It is titled, A Song, a Psalm of Sons of Korah.
Zaburi ya wana wa Kora.
Who are the sons of Korah?
Wana wa Kora ni wakina nani?
The sons of Korah, they are wonderful.
Hawa wana wa Kora walikuwa ni wazuri sana.
Their forefathers,
Ni wababa wanne. Baba zao
they did a wicked in the house of God. They were wicked.
walikuwa waasi katika nyumba ya Mungu.
They were Levites.
Walikuwa ni Walawi.
Yeah, they serve through music ministry. They are praise and worship team. Hey, fire motto.
Wao ni timu ya kusifu na kuabudu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And they came from the family of Kohat.
Na walitoka katika familia ya Kora.
These are the ones who survived the God judgments because of the wickedness of their forefathers.
Hawa ndio waliopona kwenye ile hukumu ya Mungu kwa sababu ya maovu ya baba yao.
Because these sons of these, their forefathers, they rebelled against Moses and God.
Kwa sababu wale baba zao walimuasi Mungu na Musa.
They thought they can do better than Levi doing their Levitical practices.
Walidhani wanaweza kufanya vizuri kuliko Walawi wengine.
Yeah, so God punished them. Do you know what God did to them?
Kwa hiyo Mungu akawahukumu. Unajua Mungu aliwafanyia nini?
Who know what God did to them?
Nani anajua Mungu aliwafanyia nini?
God opened the...
Mungu alifungua ardhi. Mungu alifungua ardhi ikawameza.
He swallowed them. Yes. English. Yes. The land, the earth swallowed them because of their wickedness.
Ardhi iliwameza kwa sababu ya uovu wao.
That is not the point of our preaching.
Sasa hiyo sio lengo la mahubiri yetu ya leo.
I don't know why the Holy Spirit is insisting.
Sijui kwa nini Roho Mtakatifu anasisitiza hao.
But the sons of Korah,
Lakini hao wana wa Kora
during David's time,
wakati wa nyakati za Mfalme Daudi
they continued to serve in the music service in the temple.
waliendelea kuhudumu katika huduma ya muziki hekaluni.
And you can find them in 2 Chronicles 10, 20,
Na unaweza ukaona Katika Kumbukumbu la Torati,
20 verse 19.
Mambo ya Nyakati wa Pili, sorry.
Yes, Second Chronicles chapter 20 verse 19.
Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari wa 19.
19. It says, "Then some Levites from Kohathites and Korahites stood up and praised the Lord and the God of Israel."
Inasema,
Okay, the God of Israel with very loud voice.
neno la Mungu linasema, na Walawi wa wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana.
So these were their duty in the house of God.
Kwa hiyo hili lilikuwa ni jukumu lao katika nyumba ya Mungu.
Like we have many people in this house, they have different, different roles in the house of God. So it started during the Old Testament time.
Kwa hiyo kama ilivyo hapa kanisani watu wana majukumu mbalimbali, ilianza tangu zama zile.
So don't take your role for granted or very light.
Usichukulie nafasi yako kwa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalm 48,
Zaburi ya 48
it is a triumphant song.
ni wimbo wa ushindi,
Yeah. And some Bible scholars
na baadhi ya wasomi wa Biblia
penned it to the occasion of King Jehoshaphat's victory.
wameliunganisha na tukio la ushindi wa Mfalme Yehoshafati.
I think most of you know that my favorite verse or chapter in and I saw him delivering me like he delivered Jehoshaphat through this verse.
Kuu na kwa sauti kubwa sana. Na nimeona jinsi ambavyo amenikomboa kama ambavyo aliwakomboa kina Yehoshafati.
Someone shared with me this verse when I was in the valley, death.
Mtu mmoja alinishirikisha mstari huu wakati niko katika bonde la mauti,
When I was so much discouraged with how life was
pale ambapo nilikuwa nimevunjika moyo na nimekata tamaa na maisha.
during a terrible crisis that we went as a family.
Wakati wa changamoto ambazo tulipitia kama familia.
So you find in this chapter, so I urge you to go and read this Second Chronicles 2, Second Chronicles 20.
Na ninakuasa uende ukasome hii Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20, utajifunza vingi pale.
You learn a lot there. So King Jehoshaphat was a king of Judah,
Kwa hiyo huyu mfalme Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yuda na alimpenda Mungu.
and he loved God. And one day, three nations, they organized themselves.
Na siku moja mataifa matatu wakajipanga,
They are enemies.
wao ni maadui, ni wa Moabi, wa Amoni na wa
The Moabites, Ammonites, and Meunites. Please read. You find this Second Chronicles 20, verse 1. See there. Go to verse 1. You see there. I don't know how they call them in Swahili.
Wameuni.
Wameuni. Ah, okay. So they joined the forces
Kwa hiyo wakaungana majeshi ili kuivamia Yerusalemu.
to attack Jerusalem. So in human eye,
Kwa hiyo katika macho ya kibinadamu
there is no way that Jerusalem, people of Judah will defeat them because they are strong army.
na kwa macho ya kibinadamu ilikuwa haiwezekani Yerusalemu kuwashinda hawa mataifa matatu.
So King Jehoshaphat and people of Judah,
Kwa hiyo mfalme Yehoshafati na watu wa Yuda wakafanya kitu sahihi na wakamlilia Bwana.
they did the right thing and they cried to the Lord. Yes, and that's why it is connected to this verse, to the verse that we have read in Psalm 48.
Na ndio maana inaunganishwa, na ndio maana sura hii ya Zaburi ya 48 inaunganishwa na tukio hili.
So after people of Judah praying to God
Na baada ya watu wa Yuda kumuomba Mungu
and the sons of Korah worshiping the Lord,
na wana wa Kora wakamwabudu Bwana,
God miraculously intervened
na Mungu kwa namna ya miujiza akaingilia kati.
in the assault,
Na hilo pambano au namna shambulio ambalo lilipangwa
shambulio. It was changed by God.
likabadilishwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The people of Judah did not fight,
Watu wa Yuda hawakupigana,
but they did all other nations, these Ammonites, Moabites, Meunites, they kill each other.
lakini haya majeshi ya mataifa matatu, wa Amoni, wa Meuni na Waamoni na Wamoabi wakauana wao kwa wao kupitia tu kusifu na kuabudu, kupitia zile zaburi.
Amon Moabites, yes. Through praise and worship. Through the Psalms. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This psalm, it speaks about the holy city.
Hii zaburi inazungumzia juu ya mji mtakatifu,
The city of the great king,
mji wa mfalme mkuu ambao ni mzuri,
which is beautiful. It has a citadel.
ina hekalu.
Yeah, a citadel is a castle in or near a city where people can shelter from danger, especially during a war. So I think it is a ngome. Is it ngome or is it ngome?
Kwa hiyo ni ngome.
I think it is ngome. Yeah, where people can hide when there is a danger. Those days.
Kwa hiyo ni ngome kubwa ambayo inakuwa iko karibu na mji ambapo watu wanaweza wakajificha pale ambapo inatokea hatari.
Yes. So you can see this city
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huu mji
was protected by God.
ulikuwa unalindwa na Mungu.
So when this king joined forces, they did not succeed.
Kwa hiyo hawa wafalme walipoungana majeshi hawakufanikiwa.
The city of great God also, it is a place where people meditate the unfailing love of God.
Huo mji wa mfalme mkuu ni mahali pia ambapo watu wanatafakari upendo wa Mungu.
It was a city with a good reputation,
Ulikuwa ni mji ambao una heshima kubwa,
worth sharing to the next generation.
ambao ulikuwa ni mzuri kuwashirikisha kizazi kinachofuata.
It was guided by God himself.
Ulikuwa unaongozwa na Mungu mwenyewe.
And God, Jehovah, was it is God.
Na huyo Mungu Yehova ndiye Mungu. Ndiye alikuwa Mungu wa huo mji
Forever and ever.
milele na milele.
Now, what is this city that is called the city of great king?
Sasa na huu mji ambao unaitwa mji wa mfalme mkuu ni mji upi?
First, if you could go back to the Psalm 48,
Tukirudi kwenye ile Zaburi ya 48 kule mwanzo
at the beginning, you could see the psalmist
unaweza kuona mwandishi wa Zaburi anaanza
begin by describing the greatness of God.
akielezea juu ya ukuu wa Mungu,
That God, he worthy to be praised,
ya kwamba anastahili kusifiwa, kuheshimiwa, ni Mungu mkuu.
to be honored. He's a great God. Yes, let's go to verse 1 here, you'll see.
Tuende Zaburi ya 48 mstari ule wa kwanza.
Greater is the Lord, the most worth of praise in the city of our God, in his holy mountain.
Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu.
And also, we can testify that God is great God.
Na pia tunaweza tukashuhudia ya kwamba Mungu ni Mungu mkuu.
For you only being here this morning,
Yaani wewe tu kuwepo hapa asubuhi ya leo, Mungu ni mwema.
God is great. Who can say that God is great?
Nani anaweza kusema Mungu ni mwema?
God is great.
Mungu ni mwema.
Some they graduated yesterday.
Mungu ni mkuu.
We can say God is great.
Kuna watu wamehitimu jana, tunaweza kusema Mungu ni mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Some maybe they have birthday this month.
Kuna watu watoto wao wamezaliwa, wana kumbukumbu ya kuzaliwa mwezi huu
Wow, wenyewe. Hallelujah.
wao wenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ah, okay. Hallelujah. So you can say God is great.
Haleluya. Tunaweza kusema Mungu ni mkuu.
Last week we celebrate Pastor Henry's 5th year birthday.
Wiki iliyopita tulisherehekea mchungaji Henry kutimiza miaka 50.
We can say God is great.
Tunaweza kusema Mungu ni mkuu.
God is great.
Mungu ni mkuu.
Indeed is great.
Hakika ni mkuu.
For our beloved sister Agape,
Kwa dada yetu mpendwa Agape, mchana wa leo ni siku yake ya harusi.
this afternoon, it is her wedding day. She can say the real, real God is great.
Anaweza kusema hakika hakika Mungu ni mwema, ni mkuu.
In Job 32:12, I will not read. In Job 33:12,
Yohana sura ya 33, Job.
Job, yes,
Ayubu sura ya 33 mstari
33 verse 12,
wa 12.
Job says, God is greater than man.
Ayubu anasema Mungu ni mkuu kuliko mwanadamu.
Can you celebrate God?
Unaweza kumshangilia Mungu.
We have a God who is greater than man.
Ni Mungu mkuu kuliko mwanadamu.
And Psalm 95 says,
Na Zaburi ya 95 inasema
He is great of all Morning.
Hatuzungumzii habari za ukuu wa asubuhi ya leo, lakini kuna mji, mji mkuu ambaye mwandishi wa Zaburi aliunganisha na ukuu wa Mungu.
But there is a city, a great city, which the psalmist connected with the greatness of God. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The psalmist connected these praises with a place,
Na mwandishi wa Zaburi aliunganisha sifa hizi na hapo mahali, mji.
a city. In America, they say a city. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in Nigeria, they say what? The city. Eh? No. The city. Hallelujah.
Haleluya.
In Tanzania, we say city. Hallelujah. But you can understand.
Haleluya. Lakini unaweza kuelewa ni mji.
It is a city. Have you ever been to a city?
Umewahi kuwepo kwenye mji?
Which city has amazed you?
Mji gani ambao umekushangaza?
I remember those days.
Nakumbuka siku hizo,
Around 80 something.
nadhani
1980, I think it's 1988 or 1989.
mwaka 1988 au 89.
Many of you were not born.
Wengi wenu mlikuwa hamjazaliwa.
My dad was living in Dar es Salaam.
Baba yangu alikuwa anaishi Dar es Salaam,
And me and my mother and my siblings were living in Moshi.
na mimi pamoja na mama yangu na wadogo zangu tulikuwa tunaishi Moshi, kijijini kabisa.
Kijijini. Hallelujah. So my father will come on Christmas.
Haleluya. Kwa hiyo baba yetu alikuwa anakuja siku za Christmas, na tulikuwa tunasema,
And he will say, if you do well in your education, in your school, you will come to Dar es Salaam.
na alikuwa akituambia ukifanya vizuri kwenye masomo utakuja Dar, utahamia Dar.
You are going to move to Dar es Salaam. And the time came.
Na wakati ukafika,
I think in 1990 or 1989.
nadhani mwaka 89 au 90,
Oh, I moved to Dar es Salaam. I was the first in the family.
nikahamia mimi wa kwanza Dar es Salaam, nikahamia mjini, mji wa Dar es Salaam.
I moved to the city of Dar es Salaam. I think I came with a train.
Nadhani nilikuja na treni.
Who came with the train? The first day to come with Dar es Salaam, who came with the train?
Nani alikuja Dar na treni?
Oh, in your day, the train was not there. In our day, train was the thing.
Siku zetu sisi treni
I think it took 2 days, Pastor.
ilikuwa ni kitu enzi hizo cha kutamba, ilikuwa inachukua kama siku mbili kufika.
Hallelujah.
Haleluya.
So I arrived in the city of Dar es Salaam.
Kwa hiyo nikafika kwenye mji wa Dar es Salaam, nilikuwa nina hamu,
I was anxious. I couldn't wait the kind of school that I'm going to attend.
yaani nilikuwa sijui nitaenda shule gani.
Oh, I was waiting eagerly
Nilikuwa nasubiri kwa hamu kwenda hiyo shule, kwa sababu nilitarajia shule ya Dar es Salaam
to go to that school because I expected the school in Dar es Salaam. It will be in story houses.
itakuwa ya magorofa.
Oh, that day when I arrived in that school, I was shocked.
Sasa siku niliyofika shule nilishangazwa,
There were no chairs, no desk.
hakuna madawati.
Where I came from, in Kijijini, a very big desk, we sit only two in one desk.
Wakati huko nilikotoka tulikuwa tuna madawati makubwa, dawati kubwa, tunakaa wanafunzi wawili tu katika dawati moja.
But in the city, no chair, no desk.
Lakini hapa mjini hamna viti, hakuna dawati.
I said, what kind of city is this?
Nikasema he, ni mji gani huu sasa?
Hallelujah. Have you ever been to the city?
Haleluya! Umeshawahi kwenda mjini?
Are you anxious to go to any city?
Je, una hamu ya kwenda mji wowote?
Where do you want to go?
Mji gani unataka kwenda?
In New York.
Au unataka kwenda New York?
I remember my first day there.
Nakumbuka siku yangu ya kwanza kule,
I was telling my other people that we went together there.
nilikuwa nawaambia watu wengine ambao tulienda nao kule, niliwaambia
I told them, I want to see the WTC, it's World Trade Center.
nataka kuliona jengo la biashara,
I want to see the HQ of UN.
nataka kuona makao makuu ya Umoja wa Mataifa.
Hallelujah.
Haleluya!
We went around.
Tulizunguka.
And I said, I don't want to eat anything than in the McDonald's.
Sitaki kula kitu chochote zaidi ya McDonald's.
Little did I know,
Sikujua maskini
McDonald's is the cheapest.
McDonald's yani ndio ya bei rahisi.
But when I saw it, I see it in TV.
Lakini unajua nilikuwa nimeshaziona kwenye TV, siku moja nitaenda Marekani na nitakula McDonald's.
I say, one day, I'll be in America and I'll eat McDonald's. And we went there.
Na tulienda.
What do you want?
Unataka nini?
What do you want to order?
Wananiuliza unataka kuoda chakula gani?
They say, oh, you know why they speak. We are Big Mac. I say, give me Big Mac.
Nikamwambia nipe hiyo Big Mac.
Because I thought it will be so big.
Kwa sababu nilijua itakuwa ni kubwa sana.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a city.
Kuna mji, Kuna mji.
The A city. It is peculiar city.
Ni mji wa kipekee.
Peculiar.
Mji wa kipekee.
It is not like New York.
Sio kama mji wa New York.
It is not like Dar es Salaam.
Sio kama mji wa Dar es Salaam.
Where else do you want to go?
Ni wapi pengine unataka kwenda?
There is a city that was praised in this psalm.
Kuna mji ambao ulikuwa unasifiwa na huyu mwandishi wa Zaburi.
And that's what we are going to speak about this morning.
Na hicho ndicho tutakachozungumza asubuhi ya leo.
Hallelujah. The psalmist speak about the physical city,
Haleluya. Huyu mwandishi wa Zaburi anazungumzia juu ya mji wa kuonekana kwa macho,
of historic city, of the city of Jerusalem.
mji wa kale, mji wa Yerusalemu.
But also, he speaks of spiritual city,
Lakini pia anazungumzia mji wa kiroho, mji wa Mungu.
the city of God. We are told in Revelation
Tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo
that there is a new Jerusalem
kwamba kuna Yerusalemu mpya.
which is coming down in Revelation 21 verse 2.
Katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 2.
Revelation 21 verse 2.
Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 2.
I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as bride beautiful dressed for her husband.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are speaking about that historic city,
Kwa hiyo tunazungumzia huu mji wa kale,
but also we are speaking about the future city.
lakini pia tunazungumzia mji ujao.
If you are here last week,
Kama ulikuwepo hapa wiki iliyopita,
the minister spoke about preparing ourselves
mtumishi alizungumza juu ya kujiandaa kwa ajili ya wakati ujao, kwa sababu Yesu anarudi hivi karibuni
for the future because Jesus is coming soon and we will go to the new Jerusalem.
na tutaenda kwenye Yerusalemu mpya.
So there is a great city.
Kwa hiyo kuna mji mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay. Reason why the psalmist indicate that Jerusalem is the city of great king. What are the reasons? Why?
Ni sababu gani?
Why psalmist indicate that Jerusalem is the city of great king?
Sababu za mwandishi wa Zaburi kusema kwamba Yerusalemu ndio ule mji wa mfalme mkuu
And what it is important?
na umuhimu wake ni nini?
Okay, we'll go through several reasons here.
Tutapitia sababu mbalimbali hapa.
The first,
Sababu ya kwanza
Jerusalem is the city of great king because it is a place where God dwelt.
ni kwa sababu ni mahali ambapo Mungu aliketi au alikaa.
God dwelt there.
Mungu alikaa hapo.
The temple, King Solomon built the temple in Jerusalem.
Hili hekalu, Mfalme Sulemani alijenga hekalu katika mji wa Yerusalemu.
And he built it in Jerusalem.
Alijenga pale Yerusalemu.
And it means God dwells there.
Inamaanisha sasa Mungu anaishi, yuko pale.
As you remember in Old Testament,
Kama mnavyokumbuka katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu hakuwepo zama hizo.
the Holy Spirit was not there. So they have the Ark of Covenant.
Kwa hiyo walikuwa na sanduku la agano
They put it in the temple.
ambao walikuwa wanaliweka ndani ya hekalu.
The Ark of Covenant, the Covenant of Ark or Ark of Covenant,
Na hili sanduku la agano
it had the presence, it contained the presence of God.
lilikuwa lina uwepo wa Mungu ndani yake.
So they placed it in the temple.
Kwa hiyo walikuwa wanaliweka ndani ya hekalu.
So it means God dwells there.
Inamaanisha sasa Mungu anakaa pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
There is a certain Bible commentator.
Na kuna msemaji juu ya Biblia mmoja
Yeah, a very known, renowned.
ambaye anafahamika sana.
His name is Charles Spurgeon.
Jina lake ni Charles Spurgeon.
He described Jerusalem as
Anaelezea Yerusalemu kama
it is a peculiar place
ni mahali pa tofauti
where God abode.
ambapo Mungu alikaa hapo.
Yes, and he said it is a seat of theoretical, no, theocratic government.
Anasema ni mji wa
It is a seat of theocratic government. Ni kiti cha serikali ya mbinguni.
Hallelujah.
Cha serikali ya mbinguni. Amina.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
So this is how he described it.
Kwa hiyo hivi ndivyo alivyoelezea.
And he said it is also a center of worship.
Lakini pia alisema ni kituo cha ibada.
Jerusalem.
Yerusalemu hiyo,
A place with the temple was there.
mahali ambapo hekalu lilikuwepo,
The holy priests were there.
makuhani watakatifu walikuwepo pale,
The sacrifices were sacrificed there.
sadaka zilikuwa zinatolewa, dhabihu zilikuwa zinatolewa pale.
In our days,
Katika siku zetu sasa,
our Jerusalem is the church.
Yerusalemu yetu ni kanisa.
And who is the church?
Na kanisa ni nani?
You are the church.
Wewe ndiye kanisa.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
The church is not the building.
Kanisa sio jengo,
It is ecclesia.
ni eklesia.
Ecclesia because it is in Greek,
Kwa sababu ni lugha ya Kiyunani, ina maana ni kusanyiko la watu wa Mungu.
which means it is assembly of God's people. Hallelujah.
Haleluya.
And we are told in 1 Corinthians
Na tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza kwamba sisi ni hekalu la Mungu.
that we are the temple of God. We carry God in us.
Tunambeba Mungu ndani yetu.
God lives in us.
Mungu anaishi ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you see the city?
Unaweza kuona mji?
Can you see the city?
Unaweza kuona mji?
Are you the city?
Wewe ni mji?
So with that,
Kwa hiyo kwa kusema hayo,
you should live with eternally, live eternally.
kwa inabidi uishi kwa umilele ukiwa na unafahamu kwamba
Eternal conscious. Eternal conscious.
unatambua kuhusiana na umilele.
Yes, yes. Okay. Eh? I think there is no description ukizingatia.
Ukizingatia maybe. Yeah. Kwa hiyo inabidi uishi huku ukizingatia maisha ya milele, kwamba kuna Yerusalemu mpya
Hallelujah. That there's new Jerusalem. And you also, you are the temple of God.
na wewe pia ni hekalu la Mungu, kwamba huu ulimwengu sio nyumbani kwako, unapita tu.
That this world is not your home. We are not, you are just passing by. There's waiting for us.
Kuna mji mpya unatusubiri.
So get prepared.
Kwa hiyo jiandae.
And it says Revelation 21 verse 27.
Na inasema katika Ufunuo Yohana 21 mstari wa 27,
27. Revelation 21 verse 27.
Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 27,
Nothing impure will enter there.
na ndani yake hakitaingia kamwe chochote
Nothing impure will enter there.
kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo.
So live intentional.
Kwa hiyo ishi kwa kuzingatia.
Live intentional.
Ishi kwa makusudi.
Live intentional.
Ishi kwa makusudi.
Live intentional.
Ishi kwa makusudi.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not like any other.
Wewe si kama mtu mwingine yeyote.
You are the light of the world.
Wewe ni nuru ya ulimwengu.
A town built on hill
Mji uliojengwa juu ya kilima hauwezi kufichwa.
cannot be hidden. Shine your light.
Ng'aza nuru yako.
Shine your light.
Ng'aza nuru yako.
Lampshine Church, it comes from this word.
Na kanisa la Lampshine limetokana na neno hili
From John, first John, John chapter 1, verse 5.
kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5.
The light shines in darkness,
Nuru yang'aa gizani,
and the darkness has not overcome it.
nalo giza halikuiweza.
Hallelujah. We are speaking about the city.
Haleluya. Tunazungumzia juu ya mji.
The city.
Mji.
Hallelujah.
Haleluya.
The city of the great king.
Mji wa mfalme mkuu.
As Lampshiners, you are spirit-filled role models.
Kama watu wa Lampshine, wewe ni mtu wa mfano uliyejazwa Roho Mtakatifu.
You are empowered to shine by the Spirit of the Lord.
Umewezeshwa kung'aa kwa kupitia Roho wa Bwana.
That's why you should live intentional.
Na ndio maana unatakiwa kuishi kwa makusudi.
Another reason why Jerusalem is called the city of God,
Sababu nyingine kwa nini Yerusalemu inaitwa mji wa Mungu, kwa sababu
because the King of Heaven owns it.
mfalme wa mbinguni anaumiliki.
Hallelujah.
Haleluya.
We are told in verse 1,
Tunaambiwa katika ule mstari wa kwanza
it is the city of our God.
ni mji wa Mungu wetu.
Hallelujah. It is the city of our God.
Haleluya. Ni mji wa Mungu wetu.
Among all the cities, God chose Jerusalem and And put his name there.
Kati ya miji yote Mungu akaichagua Na akaweka jina lake pale.
Hallelujah.
Haleluya.
He owns it.
Ana
It's not your own, as I said.
sio ya kwako kama nilivyosema.
God chose you.
Mungu alikuchagua wewe, kwa hiyo anakumiliki wewe.
So he owns you. Hallelujah. And we are told in Romans 14 verse 8,
Haleluya. Na tunaambiwa katika Warumi sura ya 14 mstari wa 8, kama kuishi ni Kristo, na kama ni kufa tunakufa kwa ajili ya Bwana.
if we live, we live for the Lord. And if we die, we die for the Lord. So whether we live
Je, ikiwa tunaishi au tumekufa, sisi ni wa Bwana.
or we die, we belong to the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We belong to the Lord.
Sisi ni mali ya Bwana.
So God owns Jerusalem.
Kwa hiyo Mungu anaimiliki Yerusalemu.
That's why it is the city of the great king.
Ndiyo maana ni mji wa mfalme mkuu.
God chose you.
Mungu alikuchagua wewe, wewe ni wa Mungu.
You belong to God. Hallelujah.
Haleluya.
Another reason, Jerusalem was beautiful.
Sababu nyingine, Yerusalemu ilikuwa ni mzuri.
In verse 2, you can see it was beautiful in its loftiness,
Katika mstari wa pili unaweza kuona ulikuwa ni mji mzuri katika kuinuka kwake,
the joy of the all earth.
furaha ya ulimwengu wote, wa dunia yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Jerusalem was beautiful.
Yerusalemu ulikuwa ni mji mzuri,
It was beautiful in its elevation.
ulikuwa ni mzuri katika kuinuka kwake, ulikuwa ni wa kushangaza,
It was remarkable. It was surrounded by mountains. It was a mountain city.
ulikuwa ni mji uliozungukwa na milima.
Hallelujah.
Haleluya.
Beautiful city.
Mji mzuri sana.
And we spoke about the coming city of Jerusalem.
Na tulizungumza juu ya mji ujao wa Yerusalemu, Yerusalemu mpya.
The new Jerusalem. Revelation 21 verse 2.
Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 2.
This is what John saw.
Hiki ndicho ambacho Yohana aliona.
Revelation 21:2.
Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 2.
John saw
Yohana aliona,
the holy city, the new Jerusalem coming down on heaven from God, prepared as bride in beautiful dress for her husband.
nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
So the new Jerusalem, where we are going, it is a beautiful place.
Kwa hiyo Yerusalemu mpya kule tunakoenda ni mahali pazuri.
In the afternoon, you will see that beautiful bride coming in here.
Mchana mtamwona ile bibi harusi mzuri akiingia hapa akiwa na amevaa vizuri.
Beautiful dressed. This is how that city is.
Hivi ndivyo huo mji ulivyo,
Ready to receive the husband, our Lord.
tayari kumpokea bwana harusi ambaye ni Bwana wetu.
Hallelujah.
Haleluya!
You are also the city of God.
Wewe pia ni mji wa Mungu, wewe ni mzuri.
You are beautiful. We are told you are the handwork of God. You are God's handwork, hard work.
Tunaambiwa wewe ni kazi nzuri ya Mungu.
In Ephesians 2:10,
Katika kitabu cha Waefeso 2 sura ya 10,
you are created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance to us to do.
umeumbwa katika Kristo Yesu kufanya matendo makuu, kufanya matendo mema ambayo Mungu aliandaa tangu awali wewe kutenda.
Hallelujah.
Haleluya.
And we are told in 2 Corinthians
Na tunaambiwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 16,
chapter 4 verse 16, therefore, we do not lose heart. Though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by day.
neno la Mungu linasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Tell your neighbor, you are beautiful.
Mwambie jirani yako, wewe ni mzuri, kwa sababu uwe ni mwanaume au ni mwanamke, wewe ni mzuri, kwa sababu unafanya upya kila siku.
Because you are beautiful. Whether you are a man or a woman, you are beautiful. Because you are renewed every day. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. People will come to you.
Watu watakujia.
People that went to Jerusalem to see its mountain, how the city was.
Watu walienda Yerusalemu kuangalia ule mji na milima iliyoko ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The tourists went there.
Watembezi walienda huko, watalii.
Watalii. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Like how people visited Jerusalem,
Kama
Amazed with its beauty.
Na walikuwa wanashangazwa na uzuri wake.
As a child of God, people will come to you because of your beauty, because you are changed inside out.
Kama mtoto wa Mungu, watu watakujia kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu umebadilishwa kuanzia ndani, umebadilishwa.
You are transformed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another reason, it was a place appointed to worship God.
Sababu nyingine ilikuwa ni mahali palipoteuliwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na ndio maana tunaona
And that's why you can see the psalmist began by praising the greatness of God.
mwandishi wa Zaburi ameanza kwa kusifu ukuu wa Mungu
And he connected this with the city.
na akaunganisha hili pamoja na mji huo,
Because there, in Jerusalem, in the temple of God, people worshiped the Lord.
kwa sababu kule Yerusalemu katika hekalu la Mungu watu walimwabudu Mungu.
The sons of Korah were there.
Wana wa Kora walikuwepo kule,
The Levites were there.
Walawi walikuwepo kule, wakimwabudu Mungu, wakimtukuza Mungu.
Worshiping the Lord, glorifying the Lord. That's when it's coming to worshiping the Lord,
Na ndio maana inapokuja swala la kumwabudu Mungu lazima tuwe tumaanishe, lazima tumaanishe.
we have to be very serious. We have to be very serious. Don't play with that role. It is important role in the kingdom of God.
Usichezee hiyo nafasi, ni nafasi muhimu katika ufalme wa Mungu.
And that's why when King Jehoshaphat called on the Lord and the sons of Korah, when they worshiped the Lord, the Spirit of the Lord fall down and he made us minister to them.
Na ndio maana Mfalme Yehoshafati alipomuitia Bwana na wana wa Kora walipomwabudu Bwana, Roho wa Mungu akawaangukia, na anapowahudumia na Roho anasema Mungu atawakomboa.
And the Spirit says, God will deliver you. The vengeance is mine.
Kisasi ni cha Bwana, nitapigana na haya mataifa.
I'll fight these nations. And God intervened.
Na Mungu akaingilia kati.
That's why we should make our praise and worship very serious.
Na ndio maana lazima tumaanishe katika kusifu na kuabudu kwetu.
Hallelujah.
Haleluya!
Because through worship, through praising the Lord, God ministers to his people.
Kwa sababu kupitia kuabudu, kupitia kumsifu Mungu, Mungu anahudumia watu wake.
You will find people who are sick.
Utakuta watu wanaumwa, wanapata uponyaji tunapomwabudu.
They receive healing when we worship the Lord. People who are frustrated.
Watu ambao wamekwazika.
These days, the issue of mental health,
Na siku hizi mambo ya changamoto za afya ya akili yanazidi kupanda chati, lakini sisi waamini
it is heightening. But we believers, we have a treatment for it.
tunayo dawa, tunayo tiba kwa ajili ya hiyo.
If you feel like you are going through the mental health challenge,
Kama unahisi unapitia changamoto za afya ya akili,
switch on your radio.
fungulia redio yako, mwabudu Bwana, mhusudu, muinue.
Worship the Lord. Adore Him. Uplift Him. Hallelujah.
Haleluya!
After some times, you find the joy of the Lord is your strength.
Baada ya muda utapata furaha ya Bwana, ndiyo nguvu yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So worship Him.
Kwa mwabudu.
You have a very great role in church.
Kwa timu ya kusifu na kuabudu mna nafasi kubwa sana, msijichukulie kawaida.
Don't take yourself down. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it was a city of worship.
Kwa hiyo ilikuwa ni mji wa ibada.
Hallelujah.
Haleluya!
And we are told, if you read Revelation 1,
Na tunaambiwa ukisoma ile Ufunuo Yohana sura ya kwanza,
John saw people in heaven.
Yohana aliona watu mbinguni,
He saw the four creatures and 24 elders worshiping the Lord, praising the Lord.
aliona wale wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakimwabudu Bwana, wakimsifu Bwana.
They are just saying, you are holy, you are holy, you are holy.
Wanasema tu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu.
The 24 elders, that's what they are doing.
Wale wazee 24, hicho ndicho wanachofanya, wakiinama, wakiinuka, mtakatifu ni wewe Bwana, wewe ni mtakatifu.
Just bowing down, rising up. You are holy, Lord. You are holy, Lord. To you, it may happen like, these people, they are wasting time.
Kwako wewe unaweza kuona kama watu wanapoteza muda,
But it is very valuable to God.
lakini ni kitu cha
Kina cha manufaa. Hallelujah. Very valuable to God.
haleluya, ni kitu ambacho ni cha manufaa sana kwa Mungu.
And we are told, in the New Jerusalem, in the coming city, where we are heading, we will worship the Lord.
Na tunaambiwa katika Yerusalemu mpya, katika mji ujao, huko tunakoelekea, tutamwabudu Bwana.
It will be no marriage there.
Hakutakuwa na ndoa kule, hakuna vikoba kule, hakuna M-Pesa,
No vikoba there. No M-Pesa. No, that one is troubling people. It's called what? That microfinance that is troubling people. And there's nothing like that there.
hakutakuwa na ola huko.
There is just raising our hands, Worshiping our Lord, praising Him.
Ni kuinua tu tukimwabudu Bwana, tukimsifu.
So if you don't know to worship Lord here, you will fail.
Kama hujui kumwabudu Bwana hapa, utashindwa.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So it was a city of worship.
Kwa hiyo ilikuwa ni mji wa ibada.
Another thing, it is the mountain of His holiness.
Sababu nyingine ni mlima wa utakatifu wake,
It is a mountain of holiness.
ni mlima wa utakatifu
It was devoted to honor God.
uliwekwa kwa ajili ya kumheshimu Mungu.
First Peter chapter 1,
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 inasema,
verse 16. It says, you must be holy because I am holy.
mtakuwa mtakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
As we say, in that city, nothing impure will enter there.
Kama tulivyosema, katika mji ule hakuna kilicho kiovu kitaingia pale.
Make sure you are holy.
Hakikisha wewe ni mtakatifu.
See your ways.
Angalia njia zako, kuwa mtakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Be holy because God is holy. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Be holy.
Kuwa mtakatifu
It is the mountain of holiness.
ni mlima wa utakatifu.
That city, the coming city, the historic city, and you as a city, the temple of God, be holy.
Ule mji, mji ujao, mji wa kale, na wewe kama mji, hekalu la Mungu, kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu.
Be holy. I know this is a youth church.
Najua hili ni kanisa la vijana.
Be holy.
Kuwa mtakatifu.
Tell your neighbor, be holy.
Mwambie jirani yako kuwa mtakatifu.
Your lecturer cannot see you.
Mwalimu wako wa chuo hawezi kukuona, wazazi wako hawawezi kukuona,
Your parents cannot see you. Your family cannot see you.
familia yako haiwezi kukuona, lakini Mungu anakuona.
But God sees you. Be holy.
Sababu katika ule mji mkuu hakuna kilicho kiovu kitaingia.
Nothing impure will enter there. And six, it is enlightened with knowledge of God.
Na sababu ya sita, huo mji umejaa na maarifa ya kimungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Clap for Jesus.
Pigie Yesu makofi.
The city is enlightened with the knowledge of God.
Huo mji umejaa nuru ya maarifa ya Mungu.
In Jerusalem, they knew the name of God.
Katika Yerusalemu walijua jina la Mungu, walimjua Mungu anayemwabudu.
They knew the God they worshipped. Hallelujah. And if you go to the Old Testament,
Haleluya. Na ukienda katika Agano la Kale utaona hawa watu walikuwa na majina tofauti tofauti kulingana na matendo ya Mungu.
you will see these people, they had different names according to God's deeds. First of all, we have Yahweh, which is the personal name of God,
Kwanza kabisa tunayo jina la Yahwe ambalo ni jina binafsi la Mungu,
which is the I am that I am.
ambaye ni niko ambaye niko.
But also we have Elohim.
Lakini pia tuna Elohim.
So they knew God as Elohim,
Kwa hiyo walimjua Mungu kama Elohim,
which means it is incredible, incredible power and might.
ambayo inamaanisha nguvu kubwa katika uweza.
The supreme God, the only God.
Mungu muweza wa yote, Mungu pekee.
They also knew God as Abba,
Walimjua pia Mungu kama Aba, maana yake yeye Mungu ambaye ni Baba.
meaning the Father. They knew God as El Elyon,
Walimjua kama Mungu, walimjua kama El Elyon, Mungu mkuu wa juu sana.
God Most High. They knew God as God El Roi.
Walimjua Mungu kama Mungu El Roi.
This happened to Hagar
Hii ilimtokea Hajiri pale jangwani, akasema, oh, wewe ni Mungu Elroi, Mungu anayeona, Mungu anayeona.
in the desert. He said, oh, you are El Roi, the God who sees, the God who sees. Because she thought she's left out.
Kwa sababu alijua ndo amekwisha, alijua Mungu amemwacha
She thought God had forsaken her in the desert when she was about to die because of fasting.
kule jangwani wakati anataka kufa kwa sababu ya kiu.
Hallelujah.
Haleluya!
And then God appeared to her.
Na Mungu akamtokea
And she gave her a stream of water.
na akapata kijito cha maji,
Oh, she said, El Roi.
akasema Elroi.
So they knew God as El Roi.
Kwa hiyo walimjua Mungu kama Elroi,
Also, they knew God El Shaddai as El Shaddai,
walimjua Mungu kama El Shaddai, Mungu mkuu.
God Almighty. Also, they knew God as Jehovah Jireh.
Walimjua kama Yehova Yire.
This is Abraham.
Huyu ni Abrahamu
When he told his son Isaac,
alipomwambia mwanaye Isaka,
when he asked him, Father, where is the sheep that we're going to sacrifice?
alipomuuliza baba, yuko wapi kondoo ambaye tutamtoa dhabihu?
Isaac says, no, Abraham says,
Abrahamu akasema
Jehovah Jireh means the Lord will provide.
Yehova Yire, maana yake Mungu atatupatia.
So these people, Is my banner.
Maana yake Mungu ni bendera yangu.
It means the Lord is my protection.
Ina maana Mungu ndiye ulinzi wangu.
This happened when they were invaded, children of Israel, they were invaded by the vast army of Amalekites.
Hii ilitokea wakati wana wa Israeli walipovamiwa na jeshi kubwa la Waamaleki.
They were afraid.
Waliogopa, na Musa akasema, Yahwe, Yahwe Nisi, Bwana ambaye ni bendera yangu.
And Moses said, Yahweh Nissi, the Lord is my banner. And God delivered them.
Na Mungu akawakomboa.
They also knew God as Jehovah Rapha,
Walimjua pia kama Yehova Rafa, Mungu ambaye ni mponyaji.
the Lord who is the healer. They also knew God as Jehovah Shalom.
Walimjua pia kama Yehova Shalom, Yahweh Shalom.
Yahweh Shalom means the Lord is peace.
Maana yake Bwana ni amani.
How today we are here this morning.
Na leo tuko hapa asubuhi ya leo.
Who is God to you?
Mungu ni nani kwako?
Who is God to you?
Mungu ni nani kwako?
Do you know God?
Unamjua Mungu?
Do you have a personal relationship with God?
Una mahusiano binafsi na Mungu?
What is the name of God to you?
Nini jina la Mungu kwako?
These people encountered God.
Hawa watu walikutana na Mungu.
They have a knowledge of their God.
Wana maarifa juu ya Mungu wao.
They have the knowledge of their God.
Wana maarifa juu ya Mungu wao.
And we are told in Daniel 11:32,
Na tunaambiwa katika Danieli 11 sura mstari wa 32,
32b,
32b.
the people who know their God will make exploits. I'm reading from NLT, New Living Translation.
Anasoma kutoka kwenye tafsiri ya NLT.
The people who know their God will make exploits. 11:32b.
Danieli sura 11 mstari wa 32b. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Hallelujah.
Haleluya!
Make sure you know your God.
Hakikisha unamjua Mungu wako.
That city of great king, they knew their God.
Huo mji wa mfalme mkuu walimjua Mungu wao.
They knew they have knowledge of their God.
Wana maarifa juu ya Mungu wao.
Make sure you know your God.
Hakikisha unamjua Mungu wako.
We have different programs in church.
Tuna program mbalimbali kanisani.
We have a Bible verse that is going on right now.
Kuna mbio za Biblia ambazo zinaendelea.
There are Bible verses program daily.
Kuna mistari ya Biblia kila siku.
We have prayers.
Tuna maombi.
Cell.
Tuna ibada za kukutana nyumbani.
These all, they are meant to make you to know your God.
Haya yote zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kukusaidia kumjua Mungu wako.
Make sure you involve yourself to know your God.
Hakikisha unashiriki ili umjue Mungu wako, kwa sababu kuna mji, haleluya, ambao tunauelekea.
Because there is a city, hallelujah, that we are going to. Hallelujah. It is the city of great king.
Haleluya, ni mji wa mfalme mkuu.
Another reason, that city, it was protected by God.
Sababu nyingine, huo mji ulikuwa unalindwa na Mungu.
It was protected by God.
Ulikuwa unalindwa na Mungu.
In verse 3,
Katika mstari wa 3
we are told, yes,
katika Zaburi 48,
Psalm 48 verse 3,
Zaburi 48 mstari wa 3,
God is her citadel. God is her citadel. Just read that.
Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ngome.
Yeah. I think they should have write that Mungu ndio ngome lao. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We thank the translators of this Bible. We really thank them because we couldn't get this.
Tunawashukuru.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is its protection. God protected that city.
Mungu ndio mlinzi wa mji ule.
God is its refuge.
Mungu ndiye kimbilio lake.
Hallelujah.
Haleluya.
We are told in Psalm 121 verse 8.
Tunaambiwa katika Zaburi 121, 121 mstari wa 8,
The Lord, yes, verse 8. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore.
Mungu atakutazama uingiapo na utokapo sasa na hata milele.
It was protected by God.
Ulikuwa unalindwa na Mungu,
And you are also protected by God.
na wewe pia unalindwa na Mungu,
Because God watches over your coming and your going.
kwa sababu Mungu anakuangalia uingiapo na utokapo, na sio leo tu, milele.
Not only today, forevermore. Can you clap for the Lord?
Unaweza kumpigia Bwana makofi.
Can you clap for the Lord?
Naomba umpigie Bwana makofi.
Sometimes you wake up, you don't even pray.
Wakati mwingine unaamka hata uombe.
Sometimes there is a fasting program in church.
Wakati mwingine kuna maombi kanisani, kuna kufunga, kuomba na kufunga, na tunatangaza leo
And we are praying and fasting. And we are announcing. And today, But there are some, they don't bother.
Lakini kuna wengine hawajishughulishi.
Some is for, fasting is for pastors, bwana.
Kufunga ni kwa ajili ya wachungaji bwana.
Fasting is for pastors. Let pastor pray
Ni kwa ajili ya wachungaji. Mchungaji ndo aombe kwa niaba yetu.
on our behalf. No, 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 no.
Hapana.
You are the city.
Wewe ndio mji.
You are the city.
Wewe ndio mji.
You have to know God by yourself
Inabidi umjue Mungu kwa ajili yako mwenyewe na ukamuone wewe mwenyewe katika maisha yako.
and experience Him by yourself. Hallelujah.
Haleluya!
Because God protects you.
Kwa sababu Mungu anakulinda.
Regardless of you don't care.
Haijalishi unajali, humjali yeye, lakini anakulinda, anakutazama.
You don't care about Him. But He protects you. He watches over you. Hallelujah.
Haleluya.
In Psalm 125 verse 2,
Katika Zaburi 125 mstari wa 2 inasema,
it says, as mountains surround Jerusalem,
kama milima izungukavyo Yerusalemu,
so the Lord surrounds his people.
ndivyo ambavyo Bwana anazunguka watu wake,
And also, both now and forever, and forevermore.
na hivyo hivyo pia sasa na hata milele.
Just imagine.
Hebu pata picha.
Like how God surrounded that city
Na kama ambavyo Mungu aliuzunguka mji ule kwa milima, na yeye anakuzunguka wewe.
with mountains, so he surrounds you. So it means he protects you.
Kwa hiyo inamaanisha anakulinda.
No weapon formed against you that shall prosper.
Hakuna silaha itakayoundwa kwa ajili yako ambayo itafanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you are protected by God.
Kwa sababu unalindwa na Mungu.
8.
Sababu ya 8, mfalme wa dunia walikuwa wanauogopa huo mji.
The king of earth were afraid of it. Hallelujah.
Haleluya.
God made their enemies to afraid of it.
Mungu alifanya maadui zake, maadui wa mji wa Yerusalemu kuuogopa.
We are told here in Psalm 48
Tunaambiwa katika Zaburi ya 48
that verse 4 and 5.
mstari wa 4 na wa 5.
When the king joined forces, when they advanced together, they saw her and they were astonished. They fled in terror.
Maana tazama, wafalme walikusanyika, walipita wote pamoja. Waliona mara wakashangaa, wakafadhaika na kukimbia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Is anyone afraid of you because you are carrying Jesus inside of you?
Je, kuna mtu anakuogopa kwa sababu umembeba Yesu ndani yako?
Hallelujah. In your office, in your class, when they arrange to bribe the lecturer
Haleluya. Katika ofisi yako, katika darasa lako, wanapopanga kumpa mhadhiri hongo
so they can pass the exam,
ili waweze kufaulu mtihani,
does they involve you or they are just doing it secretly so you cannot know?
je, wanakushirikisha au wanafanya siri siri ili usijue kwa sababu wanakuogopa?
Because they are afraid of you? Or you are the coordinator.
Au wewe ndio unasimamia hilo swala?
Hallelujah.
Haleluya.
In your office, when they are planning wicked, wicked things,
Ofisini kwenu wanapopanga uovu,
are they planning in secretly in your way so that you cannot be?
au wewe ndio unayepangilia sasa hayo mambo?
Hallelujah.
Haleluya.
Watch your ways.
Angalia njia zako.
Watch your ways.
Angalia njia zako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because this city, its enemies are afraid of it.
Kwa sababu huu mji maadui zake wanauogopa.
Why?
Kwa nini?
Because it was protected by God.
Kwa sababu ulikuwa unalindwa na Mungu.
Your enemies should be afraid of you.
Maadui zako wanapaswa kukuogopa.
I remember one time, there is a certain place that we used to live those days.
Nakumbuka wakati mmoja kuna mahali tulikuwa tunaishi enzi hizo,
And we have this troubling neighbor.
na tukawa na jirani ambaye ni mkorofi.
And one day, I found a certain neighbor on our way to work.
Na siku moja na nikakutana na jirani mwingine njiani wakati tunaelekea kazini, na yule jirani akaniambia,
And that neighbor told me, your neighbor said she's relocating because of you.
jirani yako amesema anahama kwa sababu yako.
Hallelujah. I said, what have I done?
Haleluya. Nikasema, kwani mimi nimefanya nini?
She's relocating because it's like your prayers.
Anahama kwa sababu inaonekana haya maombi yako
They are making her restless.
yanamfanya asiwe na utulivu.
So his house, haikaliki.
Kwa hiyo nyumba yake.
In English, please. Eh? Hallelujah. Hallelujah. Do you have anyone who is afraid of you?
Haleluya. Kuna mtu yote anayekuogopa?
The apostles, when they went around, people, they were afraid of them.
Wale mitume walipoenda huko wakihubiri, watu walikuwa wanawaogopa.
Their shadows.
Kwa sababu vivuli vyao,
When people come across their shadows,
watu walipokutana na vivuli vyao walikuwa wanaponywa, walikuwa wanakombolewa.
they were healed. They were delivered. When people pass through close to you,
Je, watu wakipita karibu yako, nini kinawatokea?
what is happening to them? Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It reaches a point.
Inafika mahali
They went to a certain city.
walienda mji fulani na wale watu wakasema,
And the people say, ah! Ah, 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 ah. Those people who have turned the world upside down, they have come to this place also.
wale watu waliopindua ulimwengu juu chini wamekuja na hapa pia, tumekwisha.
We are finished. People must know that you are born again.
Watu lazima wajue kwamba
People must know that you are born again.
watu lazima wafahamu umeokoka popote ulipo, kabla hawajafanya uovu wowote,
Wherever you are, before they do any wickedness. Yes, you know that here there is a child of God.
lazima wajue kwamba hapa kuna mtoto wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When things are just happening, the wickedness are just happening before your hand, you should check yourself twice.
Vitu vinapotokea vibaya ndani ya uwepo wako, lazima ujiulize mwenyewe.
It means this presence of God does not make them to afraid of me.
Inamaanisha huu uwepo wa Mungu haufanyi waogope?
Because they're not afraid of you, they are afraid of God that you carry.
Kwa sababu sio kwamba wanakuogopa wewe, wanamwogopa Mungu uliyembeba.
Hallelujah.
Haleluya.
8, 9, yes, 9.
Sababu ya 9,
It is success of that city
mafanikio ya mji ule.
worth sharing to the future. Worth sharing to the future.
Ulikuwa unastahili kuwashirikisha watu wajao
Because of the goodness of God in that city
kwa sababu ya wema wa Mungu katika mji ule na ukombozi wa Yerusalemu.
and deliverance of Jerusalem. It's worth sharing to the next generation.
Ulikuwa unastahili kushirikishwa kwa vizazi vijavyo.
Hallelujah. To testify the goodness of God.
Haleluya. Kushuhudia wema wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You as a city,
Wewe kama mji
you should have a good testimony
lazima uwe na ushuhuda mzuri
that is worth sharing to the next generation.
ambao wafaa kushirikisha vizazi vijavyo,
Worth sharing to other people.
ambao unafaa kushirikisha watu wengine.
What is your testimony?
Ushuhuda wako ni nini?
Do you have a testimony?
Je, una ushuhuda?
Is your life a living testimony or a living cry?
Je, maisha yako ni ushuhuda ulio hai au ni vilio halisi?
Hallelujah.
Haleluya.
Check your life.
Angalia maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
That city, it is success.
Ule mji, mafanikio yake ulikuwa una heshima kubwa.
It has a good reputation. Make sure you have a good reputation that people will share about you.
Hakikisha una heshima nzuri ya kiasi kwamba watu watashirikisha wengine habari yako.
They will say, in our class, we have a certain born again.
Watasema darasani kwetu kuna mpendwa mmoja pale, tuna jirani yetu, katika mtaa wetu tuna mama fulani, kuna dada fulani, kaka fulani ambaye ni mtu wa maombi, tukupeleke kwake, atakuombea
They will say, in our neighborhood, we have a certain mama, a certain brother, sister, who is a prayer warrior. Let us take you to him. He will pray for you. Hallelujah. In your business, let people come to you for solution like that city.
katika biashara yako. Watu wakujie wewe kwa ajili ya suluhu kama ule mji.
Hallelujah.
Haleluya!
It is a city of the great king.
Ni mji wa mfalme mkuu.
Hallelujah.
Haleluya!
And last, God is it is his guide.
Na mwisho, Mungu ndiye kiongozi wake.
God is it his guide.
Mungu ndiye kiongozi wake.
Who is your guide?
Kiongozi wako ni nani?
Who is your guide?
Nani anayekuongoza?
It is very unfortunate.
Inasikitisha, kwa bahati mbaya nimekutana na watu wengi
I found many people who are guided by their boyfriends and girlfriends.
ambao wanaongozwa na wapenzi wao, wameokoka, lakini wana marafiki waovu ambao watawaambia usiende kanisani bwana,
They are born again, but they have wicked friends who will tell them, I don't go to church, bwana. Today let us go to beach.
leo twende beach.
Hey, we will send what? Fire and blood and lightning. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Who is your guide?
Nani anayekuongoza?
Who is your guide?
Nani anayekuongoza?
Jerusalem.
Yerusalemu.
Its guide was God.
Kiongozi wake alikuwa ni Mungu, na ndio maana ina heshima kubwa, na ndio maana ulikuwa unalindwa.
And that's why it has a good reputation. And that's why it was protected. Watch your life.
Angalia maisha yako, nani anayekuongoza?
Who is your guide? Who is your counselor?
Nani ambaye anakushauri?
Hallelujah.
Haleluya!
The counselor will determine whether you will Life or not.
Mshauri ataamua Kama utafanikiwa au la katika maisha.
Your counselor, your guide will determine whether you go to heaven or not.
Anayekushauri, anayekuongoza ataamua kama unaenda mbinguni au la.
Be careful.
Kuwa makini, angalia njia zako.
Watch your ways. You know, your siblings can be a bad guide
Unajua ndugu zako wanaweza wakawa viongozi wabaya
if they are guiding you against the Lord.
kama wanakuongoza kinyume na Mungu.
Your family, sometimes your parents, can be a bad guide if they are guiding you against the Lord.
Familia yako, wakati mwingine wazazi wanaweza kuwa viongozi wabaya kama wanakuongoza kinyume na Mungu.
There is an increase these days
Kuna ongezeko siku hizi
of denomination spirit.
roho ya udini, madhehebu,
Hallelujah. Which is causing many youth
ambayo inasababisha vijana wengi
to leave salvation.
wanaacha wokovu.
They are telling them, we came from a big religion.
Wanawaambia sisi tunatoka kwenye dini kubwa,
This walokole,
hawa walokole
they will make you useless.
watakufanya uwe mtu wa bure kabisa.
Do you see our big church, our big religion with many people?
Unaona kanisa letu, dini yetu kubwa na watu wengi,
Why are you going to these walokoles?
kwa nini unaenda kwa watu waliookoka?
Who is your guide?
Nani anayekuongoza?
You are following Jesus.
Unamfuata Yesu.
We are not following the religion.
Hatufuati dini.
Religion will not take you to air, to the world, to heaven.
Dini haitakupeleka mbinguni,
But it's a personal relationship with Jesus
lakini ni mahusiano yako binafsi na Mungu
that will take you to heaven.
ndiyo yatakayokupeleka mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jerusalem was guided by God himself.
Yerusalemu ilikuwa inaongozwa na Mungu mwenyewe.
We need God to be our constant, constant guide.
Tunamhitaji Mungu akawe kiongozi wetu mara zote,
In the morning, in the afternoon, in the evening, in the night, let God be your guide.
asubuhi, mchana, jioni, usiku. Mungu akawe kiongozi wako.
Let God show you your way.
Mungu akakuonyeshe njia, akakuongoze.
Let God lead you. Don't let your friend guide you.
Usiruhusu rafiki zako ndio wanakuongoza.
There is a story in the Bible where somebody allowed his friend to guide and to lead him.
Kuna habari kwenye Biblia ambapo mtu aliruhusu rafiki yake akamuongoze na akamuongoze,
And when he allowed it, he found himself raping his sister.
na aliporuhusu hilo akajikuta akambaka dada yake.
This is Amnon.
Huyu ni Amnoni.
Hallelujah.
Haleluya.
Check your company.
Angalia watu wanaokuzunguka.
Check the people around you.
Angalia watu ambao ni marafiki zako.
Where are they guiding you to?
Wanakuongoza kuelekea wapi?
Jerusalem was guided by Jesus, was guided by the Lord.
Yerusalemu ilikuwa inaongozwa na Yesu, ilikuwa inaongozwa na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to be guided by God, if you want to be like that city of the great king, you should make God your guide.
Kama unataka kuongozwa na Mungu, kama unataka kuwa kama mji ule wa mfalme mkuu, hakikisha Mungu ndiye kiongozi wako.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
And you cannot be the city
Na hauwezi kuwa mji ambao unaongozwa na Mungu
that's guided by God if you have not given your life to Christ.
kama haujampa Bwana Yesu maisha yako, kama haujampa maisha yako Yesu,
If you have not given your life to Christ. If your name is not written in heaven.
kama jina lako halijaandikwa mbinguni.
So if you're here and you have not given your life to Christ,
Kwa hiyo kama uko hapa na hujampa Yesu maisha yako, huu ndio wakati sahihi.
this is the right time. God wants you to be that city.
Yesu, Mungu anataka uwe wewe uwe huo mji.
He wants you to be like that city.
Anataka uwe kama ule mji.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So just come to Jesus.
Kwa hiyo njoo tu kwa Yesu.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Let your name be written to heaven today.
Ili jina lako liandikwe mbinguni leo.
Join other holy people. Join other saints.
Ukakutane na watakatifu wengine.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
This is an invitation from Jesus.
Hii ni umealikwa, huu ni mwaliko kutoka kwa Yesu.
This is an invitation from Jesus.
Huu ni mwaliko kutoka kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So if there's anyone like that, you want to give your life to Jesus because you want to be that city.
Kama kuna mtu wa namna hiyo anataka kumpa Bwana Yesu maisha yake, kwa sababu anataka kuwa ule mji,
Because God cannot protect you if you are not among his people.
kwa sababu Mungu hawezi kukulinda kama hauko kati ya watu wake.
Just raise your hand.
Nyoosha tu mkono wako.
You want to give your life to Jesus?
Unataka kumpa Yesu maisha yako?
Come now.
Njoo sasa.
Come now.
Njoo sasa.
Raise your hand.
Inua mkono wako.
Who is coming?
Nani anakuja?
Who is coming?
Nani anakuja?
We are all born again.
Wote tumeokoka, wote tunakwenda mbinguni.
We are all going to heaven. Okay, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. There is a call for us to be the city.
Kuna wito wa sisi kuwa ule, kama uko hapa na unataka Mungu akusaidie kuwa kama ule mji ambapo watu watazungumza mema kuhusiana na wewe, ambapo watu, ambapo maisha yako
Here. And you want God to help you to become like that city where people, they'll speak good about you, where people, where your life will draw many to the kingdom.
itawaleta wengi kwa Yesu.
Just come, let us pray that God will help you, that God will empower you like He empowered the apostles.
Njoo basi ili tuombe Mungu akuwezeshe kama alivyowezesha wale mitume.
You want to be the city in your classroom.
Unataka kuwa ule mji katika darasa lako, katika biashara yako.
You want to be the city in your business. Just come, just come, just come.
Njoo tu, njoo tu.
God will.